Injury. Sasa ngoja nikwambie sifa ya mchezaji bora duniani, free from injury.
Diarra kacheza na maumivu kule.
Ndio maana Messi, Ronaldo, Cristiano, wachezaji wote wakubwa sawa wanakuwaga nje ya majeraha, wakina Mohamed Zimbwe Junior, Shabalala, sio kina Pacome Zouzoua.
Mbona Neymar humtaji? Mbona Neymar humtaji?
Ndio maana mdogo ana Ballon d'Or, ndio maana ana Ballon d'Or.
Leo sio mchezaji, mdogo Neymar kawaida.
Mimi nakupa sifa wachezaji wakubwa hawaumiagi umiagi. Sasa nikwambie kitu, sisi sio kama timu ya fulani. E bwana, timu ile inatafuta pa kujifichia. Viongozi wanakaa wanatafuta wa kumtupia mzigo. E bwana, mtu wa watu wamemtoa kwenye klabu yake pendwa, wamekuja kumdhalilisha hapa Tanzania.
Jasusi. Kwanza imeniuma.
Lakini cha ajabu kuna mtu hatoki pale, sitaki kumtaja.
Mimi imeniuma kwanza.
Lakini pia mpaka leo hii sisi tuna kina Edmund John, tuna wakina Offen Chikola, ni wachezaji wakubwa wanaokuwa taratibu, lakini wao kwao ni tegemezi. Yaani mchezaji ambaye sisi kwetu tunampa muda akuwe taratibu, wao ndo wanamtegemea. Ni aibu. Young Africans inatoa mfano, Young Africans inaonesha ukubwa wake tofauti na vilabu vingine vyote. Na hili nawaambia, na kuanzia leo nawaambia kabisa, inabidi wale viongozi wa Mwafulani watoke kuja kuchukua kozi pale pale Jangwani, ila wapitie kwanza kwa Godi kula mikate. Maana pengine inawezekana vyakula wanavyokula havina lishe.
Muhimu. Na leo nimeibeba ya kutosha.
Mimi nawaambia ukweli, Young Africans tunayofanya ni matusi. Yaani haya tunayofanya Young Africans ni, yani jamani, mchezaji anaokoteshwa pesa rafiki yangu. Hizi pesa zingekuwa upande wa pili, naamini mimi watu wangepigana, wangeshikana matai, wangepigana mapanga. Nawaambia kama bonus tu hazitoki kwa wakati.
Wakutoa hela nani?
Leo hii mchezaji anapewa begi uwanjani linajaa fuba la mahela, watu wangekuwa wanagombana, ungesikia hiyo ndio bonus yako.
Wakutoa hela nani kule?
Mimi nakwambia ungesikia hiyo ndio bonus yako. Lakini Young Africans hakuna njaa baba. Watu wanapewa hela uwanjani, watu wanapewa bonus zao, watu wanapewa posho za kila siku, watu wanapewa mishahara kwa wakati.
Kwa wakati.
Hiyo ndio Young Africa.
Kwa wakati.
Na mimi nawaambia tu kweli, kama mlishuhudia TP Mazembe ikiwa inanyanyasa Afrika, sawa, ikiwa inawatishia Waarabu, soka la Afrika likiwa limetawaliwa na Mwafrika mtu mweusi, sasa mnaenda kuishuhudia Young Africans inavyoenda kulitawala. Hizi dalili, mimi nakwambia wanaoyafanya Young Africans ni dalili tosha za kuonesha kwamba hii ni TP Mazembe iliyokomaa, iliyochangamka. Na tunakuja tuna miaka yetu kama 10 hivi, miaka kama 10 ya kuitesa hii Afrika mpaka Waarabu waseme sasa basi. Sasa hivi nakupa siri, Mwarabu akipangiwa na klabu ya Yanga, akipangiwa, ndugu yangu, wanakaa vikao, wanasoma kunuti, wanalia,
Na Yanga.
Hata Ahali mwenyewe.
wanalalamika. Yoyo, nishakwambia Mwarabu, kwani Makonde yule? Mimi nakwambia Mwarabu yoyote anayepangiwa na Young Africans, walisema kundi gumu. Hebu godi fanyele unapenda ule.
Eti kundi gumu.
Kundi gumu. Eti kundi gumu.
Eti kundi gumu.
Sasa kundi gumu limegeuka jepesi.
Domo lile.
Alafu kundi jepesi limekuwa gumu. Sijui unanielewa? Yaani kundi gumu limegeuka jepesi, alafu kundi jepesi limegeuka gumu.
Eti kundi gumu.
Alafu sisi kwa Young Africa tunavyojinasibu, sisi bado kundi letu gumu.
Kichwa kama baba ubaya.
Walicheza mpira wa makaratasi.
Mpira wa makatasi ndondo au sodo wanaita au shandimu.
Emrudia. Eti kundi gumu.
Kundi gumu, kundi gumu.
Kichwa kama baba ubaya.
Eti kundi gumu. Yaani ndio mjue hii ndio Young Africa, na hii na huu mfumo na huu utaratibu utaendelea.
Tubadilishane nini?
Kila mchezaji wa Young Africans ataokota, si umeelewa? Kila mchezaji wa Young Africans tunataka Tanzania hii, kama ametoka nchi za kigeni aseme bwana, mimi nataka nirudi Tanzania kama alivyorudi Aziz Ki vile.
Ipo siku tunaisubiri. Hii si ya Diarra. Tunamsubiri Engineer Hersi Day na itafika.
Ah, hiyo mwanangu, hiyo watu watatunza
Tumuokoteshe president wetu.
Godi, godi mpaka injinia mnamuokota.
magorofa.
Yaani hii ataokota mpaka engineer.
Na kuambiaje, hiyo tutatunza magorofa.
Sisi Diarra Day tuna Alikamwe, ujumbe ukufikie. Rais wetu kwa aliyotufanyia haya ni mazito. Hii miaka 4 Engineer Hersi kwenye utawala wake, tunaisubiri siku ya Engineer Hersi Day.
Sema itabidi ya tofauti, atunzwe siku moja. Inabidi atunzwe kama rais wa vilabu vyote Afrika, atunzwe kama rais wa Yanga, inabidi atunzwe kama mjumbe wa FIFA, lakini atunzwe kulingana na magoli tuliyowafunga wa mafulani wale binadamu wale.
Binadamu wa kwanza.
Achukue ubingwa kwanza wa CAF.
Binadamu wa kwanza, we tulia, tuachie sisi.
Sasa swala la kuchukua ubingwa, wewe tulia, kuwa mpole.
Sisi ndo tunajua sehemu muhimu ya sehemu gani katufurahisha.
Kwani nyinyi mlisema FAR Rabat hafungiki?
Mpaka sasa sisi tushafurahi.
Au sio nyinyi mkatuoji? Eh bwana Baraka Yanga, unazungumziaje likundi lenu? Naona kuna FAR Rabat, kuna El Ahly, kuna AJSK Kabylie. Mnaonaje kama mtachomoka? Tukawaambia tulieni.
Bado dakika 90
Tukawaambia tulieni.
Zipi? Zipi?
Morocco.
Moroko, eh? Sio Moroko tu, hata wakatupeleke Santiago Bernabeu, sisi tunamkanda mtu. Yaani kwao kwao, yani kwao kama kwetu, afu kwetu kwetu. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Dadangu, siku ambayo injinia anaokota kwa wanachama, sisi tuna sifa, tutamuokotesha tu. Yaani njia nzima okote.
Tajiri anaokotesha.
Ndio utajua tutakupa sifa za yeye kwa nini tunamuokotesha. Si wano tunaofurahi ni sisi. Yaani amani ya moyo wa kila mwana Yanga sasa hivi inatokana na uwepo wake.
Hebu shusha kamera kidogo uone godi Yanga. Hiki kitambi sio kama anakula sana. Hapana. Hii ni Yanga Afrika.
Si umeelewa? Hizi ndevu zinavyosamili hivi sio kwamba sijui labda mwanamke wake anamtunza sana.
Mtafute Godi Yanga miaka 5 iliyopita.
Hii ni Yanga Afrika. Si umeelewa? Sasa haya matunda ya Yanga Afrika tunayoyapata lazima tuyarudishe, na fadhila zetu tunazirudisha kwa wachezaji wetu.
Sawa, siku mwema.
Ndio maana tunawaambia haya tunayoyafanya ni muendelezo. Tunazidi kutengeneza historia zetu alafu tunazivunja wenyewe. Yaani tulimtunza Aucho watu wakashangaa hapa kiasi tulivyomtunza Aucho, lakini leo cha ajabu Diarra kamzidi Aucho mara 10,000. Hiyo ndio Yanga Afrika. Hiyo ndio Yanga Afrika, na hii ni trailer. Kuna mambo mengi ya kujifunza kwa wale mwafulani. Mimi nakwambia sisi tukifukuzaga kocha kwanza au tukimuondosha kocha, uaga anayekuja na kuwa bora zaidi ya yule aliondoka. Cha ajabu hao anayeondoka anakuwaga bora kuliko yule anayekuja. Hiyo ndio shida. Yaani swala la replacement kwao ni tatizo. Na ukiona mnashindwa kufanya replacement ujue viongozi ndio changamoto na scouting hamuna. Si umeelewa? Shabiki wa Simba leo anaongea hivi, jioni anaongea hivi, ila sio kwa shabiki wa Young Africans. Bana, nikisema Yanga bingwa, Yanga bingwa, imeisha hiyo. Hii ndio Yanga. Eh bwana, mimi niwaambieje? Diarra, Diarra, wananchi wanakupenda na hapa bado. Hapa bado. Yaani yule Diarra watu wanapajua hadi nyumbani kwake. Leo watu wanaenda kugonga hodi, wanaenda kutoa nyumbani.